Танк Т-72 быстро покидает укрытие и отправляется на позицию. Разведка засекла передвижение противника. Нужно успеть открыть огонь, пока боевики не скрылись в блиндаже.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema anaamini wakati umefika wa kuishirikisha Urusi kwenye mazungumzo ya kutafuta amani katika vita vyake na Ukraine. Kauli hiyo imekosolewa na wapinzani nchini Ujerumani, lakini pia imetolewa wakati mataifa mawili wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, Romania na Latvia, yamedai droni za Urusi zimekiuka sheria kwa kuangukia kwenye ardhi yake. Saumu Mwasimba anaripoti juu ya kinachoendelea huko Ukraine.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akizungumza na kituo kimoja cha habari nchini aliweka wazi kwamba anaamini wakati umefika wa kuikaribisha Urusi kwenye mazungumzo ya kumaliza vita nchini Ukraine. Scholz amesema yeye pamoja na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine wamekubaliana kwamba Urusi inapaswa kushirikishwa katika mazungumzo yajayo ya kutafuta amani yenye lengo la kumaliza vita hivyo vinavyoendelea.
Ich glaube, das ist jetzt der Moment, in dem man auch darüber diskutieren muss, wie wir
Naamini hivi sasa muda umefika wa kujadili namna tutakavyojiondoa kwenye hali hii ya vita na kufikia amani haraka iwezekanavyo na kuimaliza hali hii ya sasa. Ni muhimu kupiga hatua. Bila shaka utakuwepo mkutano mwingine wa amani, na rais wa Ukraine pamoja na mimi tumeshakubaliana kwamba tunapaswa kuijumuisha Urusi.
Präsident und ich sind einig, dass es auch eine sein muss mit Russland dabei.
Hata hivyo, msimamo wa kiongozi huyo Ujerumani umekosolewa vikali na chama cha upinzani cha wahafidhina cha Christian Democratic Union CDU nchini Ujerumani, huku msemaji wa sera za nje wa chama hicho Roderich Kiesewetter akisema kiongozi huyo ameshanasa kwenye mtego wa propaganda za Urusi. Amesema mabadiliko hayo ya msimamo wa kansela Scholz yanakejeli azimio maarufu lililotolewa dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mnamo mwaka 2022 lililoifanya Ujerumani kubadili sera zake za kiusalama. Amekwenda mbali zaidi msemaji huyo wa CDU wa masuala ya sera za nje kwa kusema kansela Scholz anajaribu kujinadi kama kiongozi mpenda amani, lakini kwa gharama ya Ujerumani na washirika wake, na hilo linazidisha hali kuwa mbaya zaidi nchini Ukraine na pia kuudhoofisha Umoja wa Ulaya na usalama wa Ujerumani. Msimamo huu mpya wa kansela wa Ujerumani kuhusu swala la mazungumzo na Urusi umetolewa katika kiwingu cha madai ya kushambuliwa mataifa mawili wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO ambayo ni jirani ya Ukraine. Imeripotiwa kwamba droni za Urusi ziliangukia kwenye ardhi ya Romania, wakati droni nyingine ikiangukia mashariki mwa Latvia. Nchi zote mbili washirika wa Ukraine jana Jumapili zilitangaza kuanzisha uchunguzi wa matukio hayo. Matukio hayo pia yameibua miito ya maafisa kadhaa ya kutaka hatua zichukuliwe kwa pamoja kukabiliana na mashambulizi ya anga ya Urusi. Naibu katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Mircea Geoana amelaani matukio hayo akiyaita ya kutowajibika na yanayoweza kusababisha hatari, lakini pia akibaini kwamba hakuna ishara zinazoonyesha yalifanyika kwa makusudi kuyalenga mataifa hayo wanachama wa muungano huo wa kijeshi.